Matokeo mazuri na mchezo mzuri pia.
Nashukuru.
Okay. Sawa. Performance ya Simba leo hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba ina maana gani hasa kwako, hususan magoli yote matano?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni ushindi mzuri sana, ushindi wa kwanza mkubwa ugenini tangu kuanza kwa ligi msimu huu, lakini vile vile ndani ya misimu miwili haijawahi kutokea timu ikapata ushindi wa magoli matano ugenini tena kwa sifuri, lakini Simba tumeweza kufanya hivyo. Manake ni kwamba hii ni kuendelea kutoa ujumbe kwamba sisi tuna timu bora kweli kweli. Kupata ushindi wa magoli matano, kufunga magoli matano sio jambo dogo, tena magoli matano ambayo yamefungwa na watu watatu tofauti. Manake ni kwamba inaonyesha kuna ile team building, tunacheza kitimu zaidi, kila mmoja akipata nafasi anafunga. Kwa hiyo tumefurahi hii leo, ni ushindi mnono. Tulikuja kuwafuta machozi wana Mwanza. Mechi ya mwisho hapa tulifungwa kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile mechi ya mwisho dhidi ya Geita Gold hapa tulitoka sare bao 1-1, na of course ikawapelekea Geita kama kutaka kutuzoea hivi, kutujua jua sana, kutuchukulia kama tunafanana nao hivi, wakasahau kama wamepanda daraja msimu uliopita tu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kwenda kuonesha kwamba we are Simba Sports Club, ukituzoea, ukituchukulia poa, tutakufanya vibaya. Na hii dozi ya mabao matano huwa tunaitoa kwa wale watu ambao huwa wanapenda kutuzoea zoea.
Ulishangilia bao la Chama, pengine imekukumbusha kile ambacho alikizungumza Kivuyo. Unamwambia nini? Na baada ya mchezo alionyesha kupotea, kuonekana kabisa.
Ya, watu wasiokuwa na adabu wanasema sifunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Sisi ndio Simba Sports Club, jukumu letu ni kuwafundisha wale watu wote ambao hawajafunzwa na wazazi wao, wale wote wale ambao hawakuwa na adabu. Aliongea maneno ambayo kwa mamba Clatous Chama ni kama kumvunjia heshima, na leo chenga ile moja ya Chama anayopigaga ndo kawapiga chenga hiyo hiyo kawafunga goli, na chenga hiyo hiyo ya Chama moja ndo katoa assist takriban tatu kama sio mbili. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba Chama alikuja kuwafundisha na kumfundisha Kivuyo na watu wote wenye imani kama Kivuyo kwamba yeye ni mwamba wa Lusaka Chama.
Sawa. Tayari CCM Kirumba amemaliza kwa kuchukua alama tatu. Bado ziara ya kuwa kanda ya Ziwa inaendelea, mnaelekea pale Kagera kwa ajili ya mchezo wa Kagera Sugar. Mipango ya kuelekea michezo hiyo ikoje?
Kwanza leo tunasherehekea ushindi huu wa goli 5. Kagera bado sana mpaka tarehe 21 Jumatano huko. Sasa hizi bado tunafurahia ushindi wetu wa goli 5. Na inaweza ikatokea kwa mfano, unajua binadamu sisi, mtu akatokea kaanza kuwalaumu Geita, Geita wabovu, Geita wajui boli, lakini tunamkumbusha tu kabla ya kuanza kumlaumu Geita, hebu kumbuka wewe hatujawahi kukufunga goli 5. Lakini kabla hujaanza kumlaumu vile vile Geita, hebu jikumbushe wewe ulimfungaje Geita hapa? Kama sio penalti ya mangamangama, manake ngoma ilikuwa naisha nunge nunge. Lakini Simba Sports Club tumempigia mpira mkubwa Geita, tumempiga goli 5, na mtu yote Tanzania hii ambaye hajawahi kufungwa goli 5 na Simba Sports anyoshe kidole juu.
Mchezo wa mwisho kwa timu kushinda goli nyingi ugenini ilikuwa ni nyie dhidi ya Polisi Tanzania. Leo mmeongeza tena idadi ya magoli, imekuwa ni nyie Simba goli 5 dhidi ya Geita Gold. Mko bado mtazidi kuendelea kutengeneza hizi rekodi nyie?
Barabara kabisa. Tuna kampeni ya dozi nene, pumzi ya moto, na tumesema hatuna huruma. Tulimfunga Polisi Tanzania bao 3, tukaenda tukamfunga Coastal Union bao 3, akaja hovyo hovyo yule nani Igo na nani sijui FC tukampa 8 sijui 7. Leo amekuja Geita Gold, ameingia kwenye mfumo, tumempiga goli 5. Haya ndio maisha yetu hivi sasa. Tunataka kuwafanya mashabiki wetu wafurahi. Unajua mpira magoli, alisema kaka mani, raha mechi, raha mechi bao. Kwa hiyo nachokifanya Simba Sports Club, tunawapa furaha mashabiki wetu, tunawafungia magoli mengi, wana enjoy, wanashangilia mpaka sauti zinakauka. Hiyo ndio Simba Sports Club. Raha kama hiyo unaipata ukiwa na Simba Sports Club. Hii leo mechi kubwa zilikuwa mbili tu, ya mnyama pamoja na World Cup. Tayari mnyama kamaliza shughuli zake, na leo timu tatu kubwa zilikuwa zinacheza, mnyama Simba Sports Club, Argentina na Ufaransa. Tunacheka tu.
Na hapo hapo umesema umegusia World Cup, labda pengine Ahmed leo utakuwa upande gani kati ya Argentina na Ufaransa?
Mpaka sasa bado niko Simba, kwa hiyo nitaangalia niende upande gani.
Baadaye hiyo nazungumzia baadaye.
Baadaye napenda timu zenye mafundi mafundi. Unajua Argentina wana Messi, Simba tuna Chama. Kwa hiyo yes, unaweza kaenda upande wa Messi kwa sababu mimi napenda mafundi mafundi, yani Messi na Chama wanafanana hivi. Asante sana. Kamba.
Kuna uhusiano gani kati ya mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold na mchezo wa Ufaransa dhidi ya Argentina?
Uhusiano ni burudani, entertainment. Leo watu walikuja ku entertain, watu wametoka mbali, watu wametoka Geita, wengine wametoka Musoma, wametoka Shinyanga, wamekuja kuangalia burudani. Kwa hiyo wamekuja ku enjoy. Sasa lazima uwape watu burudani. Sasa watu wameenjoy hilo. Bana, jambo moja la msingi nimesahau uandishi. Kibu Dennis amefunga goli lake la kwanza. Mbona mjaniuliza? Na nyinyi mmejisahau.
Basi tupe hiyo.
Vizuri. Kibu D amefunga goli lake la kwanza tangu kuanza kwa msimu huu. Tunasema alhamdulillah na tunampongeza sana Kibu D kwa kuendelea kupambana na presha ambayo inamkabili. Lakini kama haitoshi, niwakumbushe tu msimu uliopita Kibu Dennis goli lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club alilifunga katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Katika mechi hiyo alitoa assist moja, lakini vile vile akafunga bao moja. Baada ya kupita muda mrefu, ligi imeanza mechi 15, Kibu D hajafunga, pressure ikawa kubwa, lawama zikawa nyingi kwa mashabiki. Of course ni haki yao kumlaumu, lakini hatimaye hii leo Kibu D anakuja kufunga tena goli jingine, na anafunga katika uwanja ambao msimu uliopita ulimfungulia dunia. Alifunga goli lake la kwanza na baada hapo akaenda kuwa top scorer wa timu, na leo anafunga goli lake la kwanza katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Tunaamini amefunguka sasa Kibu D na anakwenda kufanya vizuri zaidi.
Unaamini Kibu Dennis anacheza kwa pressure?
Ya, anacheza kwa pressure kwa sababu kwanza alikuwa top scorer msimu uliopita. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaamini kwamba Kibu Dennis anaweza, Kibu D anajua. Kwa hiyo anapokuwa hafungi na nini, watu wanakuwa wanajua kwa sababu huyu ana uwezo, kwa nini hafungi? Kwa hiyo wanampush, wanampressurize na wengine wanamlaumu, ambao ni haki ya msingi ya binadamu. Haki ya msingi ya shabiki. Shabiki kazi yake ya msingi ni kuzomea na kushangilia. Kwa hiyo wakawa wanampa pressure kumkumbusha kwamba wewe unajua, wewe unaweza mpira, wewe ulikuwa top scorer msimu wako wa kwanza tu kucheza Simba, kwa nini hufungi? Na Kibu akaichukua ile pressure akaiweka kwenye akili yake, akasema ya kwamba mashabiki wanahitaji ushindi, mashabiki wanahitaji kufunga, na kweli hilo wamefunga, mashabiki tumefurahi na sina shaka wamemsamehe, na kama haitoshi sasa anakwenda kufungua dunia yake. Tumtegemee Kibu ajaye bora zaidi ya leo.